Watu wangu ni aje, karibuni kwenye Fununu Mtaani. Imekuwa hosted na Opura Victor hapa. Tunataka kukimbia kidogo, tuulize maswali hapa nje, what's trending, what's not trending, na nyinyi ndio mnatuambia, mnatuchapa hii fununu kidogo. So acha nitembee kidogo niulize watu hapa maswali kidogo. Kata. Wewe kati ya Miguna na Waititu, nani unaweza chukua?
Hapo tukiongea
Oh, okay. Ni nani una prefer mzuri? Ni nani una prefer mzuri?
sahii tukisema kama nani Waititu ni mtu ako na kazi, lakini Miguna hajawahi, hatujawahi ona nini kazi yake.
Kazi yake. So wewe unasema tu wakuje wapige msasa kabisa.
Wakuje.
Okay, kata kwanza niulize wengine. Nafikiria kati ya Miguna na Waititu nani anaweza?
Miguna ni baba yao.
Kwa nini?
Miguna akakuja hapa saa hii, akura wanapatiwa, my friend. Unajua Wakenya sisi tunapenda mwanaume ule mwenye anaweza simama akataze wanaume wengine upuzi, hata kama wako na uwezo na mamlaka. Unajua kama Waititu ni muoga, ni makelele tu wako nayo, lakini ni mdomo tu wako nayo, lakini ni muoga.
Okay.
Lakini mtu kama Miguna, ulisikia pale I'm not body, not body,
You are not body, so it's not coming to body again. Asante sana.
I'm not body, lakini anakataa, anaambia you are stupid. Anaambiaga Raila Raila is a con man and Uhuru is, anasema Uhuru ni nani?
Hiyo yote.
Yote.
So, na, okay. Hooligans. Lakini sasa kesho yako tufikirie tu siku utapiga ngoma, utachukua Biblia, usikize redio, uimbe imbe ama utakuwa na kamunyweso. Unajua hii Kenya ni muhimu. Kenya ni muhimu. Utafanya nini baba?
Chukua tu kamunyweso, weke kawimbo tuko
Hiyo ni noma sana. Nyumba hii 31st na kamunyweso tu, akikunywa kamunyweso na kusikia wimbo. Wewe hii 31st utafanya nini? Utapiga kesha hapo kwa compound, utaita watu kwa compound ama au unapanga aje hii 31st? Unajua curfew nayo ni noma. Tumeonyeshwa mpaka mattress. Tukijaribu kutoka mattress tunalalia kwa cell. Wewe utafanya nini?
Sasa hii 31st kama tarehe 1. Sasa jua sasa hii tarehe 4 watoto watakuwa wanaenda shule. Na mimi mtu kama brother ya mtu atakuwa anaenda shule. Lazima nitakuwa, lakini kunya kamnyweso. Labda napoteza.
Utapoteza school fees. Thanks sana mazee. Nashukuru sana. Sasa nilikuwa nataka kuuliza hii swali. Jambo la kwanza. Kesho tuko 31st.
Yes.
Na unajua 31st, wewe kwanza 31st ulikuwa unasherehekea aje kabla tukuwe na COVID? Hiyo 31st ya kuruka mwaka.
Kwanza unajua sisi watu tunaishi mitaani huko, unajua zile unajua kwa ghorofa huko. Kwanza tulikuwa ile masaa tunachota maji tunakaa huko juu. Unaweka kwa karata kwa juala. Na ikifika unajua watu bado wanazurura saa 6. Sasa ikifika hiyo saa 6 hizo maji zinaanguka. Zinaangukia.
So wewe huko unaenda kesha, huko unaenda club, huko unaenda concerts.
Sasa unajua sasa hizo ni kama vijana vijana saa hiyo. Unajua kufurahisha, unaona.
Oh.
Then wakati mwingine unajua sasa tulikuwa naenda kesha na ikifika hiyo masaa 6 hivi sasa makelele nini nini nderemo.
Hakuna kesha. Sasa ndio hii imefika, tuko na COVID.
Sasa saa hii sasa raundi hii kwa nyumba tunapiga nduru kwa nyumba, kwa bedroom, kwa bedroom.
Utafanya nini? Utafanyia wapi? Una bedroom. Kwanza hata sisi sitting room bed.
Hata sisi sitting room bedroom.
Sawa. Na mbona hujavaa mask baba? Mbona huna mask?
Kama fulani lakini nimevaa.
Ama uamini corona iko?
Hapana. Wako kuna corona, hata kuna corona kitu kama hiyo.
Umeweza bro, thanks sana. Nashukuru sana. Nashukuru. Thanks lakini nashukuru sana.
Sawa.
Haya. Ngumu sana watu wamefungua shule. Wewe umejipangaje kama mzazi? Tarehe 4.
Kwanza
Umejipangaje? Unapeleka mtoto shule?
mimi swali mimi nauliza moja kwanza, walifunga shule kwa sababu gani?
Sikulikuwa na corona.
Kwani saa hii iko wapi? Hakuna. Si corona bado iko na tunaendelea kufungua.
So hata utamind mtoto wako akae distance, akose ka distance uta.
Hata hakuna. Sasa hata si hii kazi tunamina kwa nyumba tunakaanga distance.
Sasa wewe
Hakuna sasa huku tunazurura tunabeba kwa matatu tunakaa town huko tunakutana tunafanya nini?
wacha hata hapa tumekaa distance.
Hata.
Siku hizi watu walisahau ile ya kugonga hapa, wamerudi tu za hapa. Sasa na unarudi kwa nyumba, hao watoto unabeba, unacheza na wao. Mimi sioni hata ile kitu cha muhimu sana kwa sababu tunarudi tu pale, tunarudi pale mahali tulikuwa. Na hapa Kenya hiyo mambo ya kusema ati kuweka social distance shule.
Hiyo haiko.
Sasa kama class moja na watoto, ukienda kama kwa mashambani, class moja kuna watoto 100 na
1,000 niliona ingine 1,000.
sasa ukiweka social distance, sitabidi kama ni shule moja ijengwe nusu ya hii Nairobi ndio watoto watoshee.